Habari yako ndugu yangu, Mungu akutende kwa mema na Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya upendo wake na uaminifu wake, ametulinda toka Januari na leo tuko Disemba. Jina lake litukuzwe. Nimekuja tu kwako kukushukuru kwa ajili ya kuwepo kwa mwaka mzima katika nyanja ya Injili, ukiwa unaabudu pamoja nasi kokote ulipo, wewe ulioko Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania. Mungu akubariki kwa ajili ya kuwepo katika madhabahu ya Gathering of Eagles, lakini katika madhabahu pia ya Eagles Television. Nimeona ni vyema kabla sijaja kukutakia heri ya mwaka mpya, basi nikujulishe tu ya kwamba wewe ni mtu wa maana kabisa, na mimi ninakuombea kila panapoitwa leo. Mimi ni shabiki namba moja wa hatima yako, na sasa nikutakie heri ya Christmas. Ninakuombea Christmas iwe njema na iwe nzuri kwako, uwe na Christmas yenye upendo na nguvu na matokeo, ya kwamba tarehe 25 Kristo anapozaliwa, ni maombi yangu vitu vipya vizaliwe kwako, na hiyo ndio ibada kubwa tutakayokuwa nayo siku ya sikukuu, kwamba Kristo anapozaliwa basi vitu vyote vipya vizuri vizaliwe kwako. Manake ni kwamba siku ile ya Christmas ni siku ya kupokea uzao mpya, ambapo tutakuwa nafasi ya kufungua zawadi zetu, na tutakavyokuwa tunavifungua tu, kila hatima iliyofunikwa itakuwa inafunguliwa. Mtazamaji wangu, nimekuja hapa kwa ajili ya upendo wako. Wewe ni mtu wa maana kabisa, na nikuombee tu Christmas njema tarehe 25, ambayo tutakuwa ni ibada saa 1 mpaka saa 6 tu, baada ya kupokea uzao mpya na kula mzabibu wa kinabii. Tarehe 31 usiku tutakuwa na mkesha ambao itaanza saa 1 kamili mpaka saa 6 za usiku, na tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii. Itakuwa ni usiku wa matokeo makubwa, na itakuwa ni usiku wa mambo makubwa. Itakuwa ni usiku wa matokeo makubwa, na pia itakuwa ni usiku wa mambo makubwa. Ni usiku wa kuvuka mto Jordan. Nitakuingiza kwa mkono wangu, nitakuvusha ng'ambo kwa mkono wa nabii walihifadhiwa, kwa mkono wa nabii walivushwa. Lakini itakuwa ni usiku wa kuwasha nyota yako. Utakuja na mishumaa mitatu, lakini vile vile utakuwa ni usiku wa kubadilisha historia yako, ambapo itakuwa na utabiria ulimwengu wako ya kwamba mwaka 2025 maisha yako yatakuwa matamu kama asali. Utalamba asali ya kinabii katika mkono wa nabii wako. Kwa hiyo tutakuwa tunaacha kila laana na mateso na matatizo yote ya mwaka 2024 ndani ya mto Jordan. Ni usiku wa kipekee sana. Tarehe 1 tutakuwa tunapita juu ya kitambaa cheupe na mbingu inaenda kuachilia vitu vipya katika maisha yako. Alright, niseme tu wewe ni mtu wa thamani, mimi ni shabiki namba moja wa timu yako. I love you.